Mheshimiwa Bunge, tunaanza na maswali kama kawaida. Sasa hivi tutaanza wizara, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, na tutaanza na Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge wa Busokelo, aulize swali lake.
Mbunge wa Busokelo anauliza, ajira kwa sasa ni tatizo hapa nchini hasa kwa walimu wa sanaa. Je, serikali ina mpango gani wa kuajiri katika sekta mbalimbali? Ni swali linaloulizwa na Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, na mbunge wa Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge wa jimbo la Busokelo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti uliofanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2015-16 umebaini kuwepo na ziada ya walimu wa masomo ya sanaa wapatao 7,463 katika shule za sekondari. Kutokana na hali hii, serikali inaendelea na zoezi la kuwagawanya walimu hao au kuwa redeploy kwa kuzingatia uwiano na mahitaji halisi ya walimu wa sanaa kwa kila mamlaka ya serikali za mitaa ili kila shule iweze kupata walimu wa masomo ya sanaa badala ya kuajiri walimu wapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali ambapo katika mwaka wa fedha wa 2016/17 watumishi wa umma 9,721 wamekwisha ajiriwa kwa kuzingatia vipaumbele na mahitaji ya kila mwajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2017/18 serikali inatarajia kuajiri watumishi 52,436 wa sekta mbalimbali kwa kuzingatia vipaumbele vya taifa pamoja na kuimarisha sekta na maeneo yenye upungufu mkubwa wa watumishi.
Mheshimiwa Fredi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja tu la nyongeza. Taifa ili lisonge mbele, taifa lolote duniani ili lisonge mbele linahitaji watu waliosoma kada mbalimbali, iwe ni sanaa, iwe ni sayansi, iwe ni biashara. Swali langu, je, serikali ina mpango gani wa kubalance wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi pamoja na wanafunzi wanaosoma sanaa ili isitokee kama sasa tuna ziada ya wanafunzi wa sanaa zaidi ya 7,463 na inapelekea kutokuwa na ajira? Ina mpango gani kwa miaka ya hivi karibuni na baadaye?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Serikali imekuwa ikiendelea kuweka mazingira mazuri na kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi, na katika mwaka 2015 mpaka 16 serikali ilijikita zaidi katika kuhamasisha shule za sekondari kujenga maabara, na katika mwaka 2016-17 tunasambaza vifaa vya maabara, na hizi zote ni jitihada za kuongeza wanafunzi wa masomo ya sayansi. Vile vile ningependa kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba wanafunzi wanayo hiari ya kuchagua masomo. Kwa hiyo kama serikali tunatoa mazingira mazuri, lakini ningependa kuomba waheshimiwa wabunge tushirikiane kuhamasisha wanafunzi pia kuona kwamba masomo ya sayansi na masomo ya sayansi na teknolojia nayo ni muhimu ili waweze kuyachukua kwa wingi zaidi.
Asante Mheshimiwa Kapufi na Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Upungufu mkubwa wa ikama na zoezi la uhakiki wa vyeti limepelekea shida kubwa ya watumishi katika maeneo ya afya, elimu, watendaji wa vijiji, mitaa na kata katika manispaa yetu ya Katavi, na kiasi cha kwamba mtumishi mmoja anafanya kazi zaidi ya moja. Ni lini serikali itaajiri katika maeneo hayo ndio yazungumza?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapufi, mbunge wa Mpanda kama ifuatavyo. Tunakiri ni kweli kuna upungufu mkubwa wa watumishi katika baadhi ya maeneo, Lakini endelee tu kusisitiza kwamba lengo letu kubwa kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwa kuzingatia maeneo yenye vipaumbele, lakini vile vile tutahakikisha kwamba tunaimarisha maeneo yenye upungufu mkubwa. Nimweleze tu kwamba katika kada alizozitaja zitakuwa ni miongoni mwa kada ambazo pia tutazipa ajira katika mwaka ujao wa fedha. Lakini vile vile labda nimtoe tu hofu kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, katika mwaka ujao wa fedha tutatoa ajira 52,436, na labda tu niseme kwa mchanganuo ufuatao. Katika sekta ya elimu tutatoa ajira 16,516, kwa upande wa sekta ya afya 14,102, kilimo 1,487, mifugo 1,171, uvuvi 320, polisi 2,566, magereza nafasi 750, jeshi la zimamoto 1,177, uhamiaji nafasi 1,500, hospitali za mashirika ya kidini na hiari kwa kuwa nazo tunatoa ruzuku nafasi 174, pamoja na nafasi nyinginezo 12,673 ambazo zitakata sekta zote, na jumla kuu ni 52,436. Kwa nimtoe Mheshimiwa Kapufi wa hofu, ikama zote na mapendekezo kutoka katika waajiri tumezipokea na tutaangalia katika kuimarisha maeneo hayo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Pareso. Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri, ulituahidi kwamba unaajiri walimu wa hesabu katika shule zetu, lakini ajira iliyotoka mwezi wa 4 kwa upande wa walimu ni walimu wa biology na chemistry ulituletea katika shule zetu. Mara nyingi nimesema katika bunge hili kwamba katika shule zangu 10 za Babati mjini za sekondari hakuna shule yenye mwalimu wa hesabu. Sasa naomba nifahamu ni kwa nini msituambie kwamba walimu wa hesabu nyinyi hamna na hamna mpango wa kutuletea, badala ya kutuahidi kila siku kwamba mtatuletea walimu, watoto wetu hawasomi hesabu. Naomba kauli ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na napenda kujibu swali la Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo. Bahati nzuri ninayo orodha ya nafasi 381 za walimu wa hesabu na sayansi ambao tumewapangia vituo katika mwezi Aprili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Babati mjini naweza nikasiangalie kwa haraka haraka, lakini nitoe tu mfano katika Tarime DC tumepeleka walimu wa hesabu. Ukiangalia katika Musoma DC tumepeleka walimu wa hesabu. Nimhakikishie tutaliangalia, na kama katika manispaa yake hajapata kabisa tutaweza kulifanyia kazi ili na yeye aweze kupata walimu hao. Lakini nipende tu kumtoa hofu wa Mheshimiwa Gekul. Tulitoa kibali cha walimu wa sayansi na hesabu 4129 na hizi ni kwa ajira za mwaka 2015. Tayari ukiangalia hapa tumepata tu walimu 3081. Bado kuna nafasi zaidi ya 1000 na zaidi katika tu kibali hicho ambacho tumekitoa bado hawajajitokeza. Tunashirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kupokea maombi hayo. Tumeanza kuyachambua, watakaopatikana naamini ikitokea na walimu wa hesabu wapo katika kundi hilo, basi kwa hakika kabla ya mwaka wa fedha nao watakuwa wamepata walimu hao wa hesabu.
Asante sana.